Tukizalau ndugu zangu, tutakwisha. Mpaka leo dawa haijapatikana. Wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha corona haipo. Ninawaomba sana Watanzania, kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Lugalo, ikawaguse Watanzania. Ikawaguse Watanzania. Nchi nyingi zimetoa tahadhari. Nchi nyingi zenye mashirika ya ndege zimestopisha ndege zao kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti. Nchi zimepunguza safari. Hata sisi ndege yetu inayoenda India ilienda jana, ikirudi leo haitaenda tena kutokana na karantini iliyowekwa kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania, narudia tena kuwaomba hili likawaguse. Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma. Tuepuke pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Tukizalau ndugu zangu, tutakwisha. Mpaka leo dawa haijapatikana. Wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha corona haipo. Ninawaomba sana Watanzania, kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Lugalo, ikawaguse Watanzania. Ikawaguse Watanzania. Nchi nyingi zimetoa tahadhari. Nchi nyingi zenye mashirika ya ndege zimestopisha ndege zao kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti. Nchi zimepunguza safari. Hata sisi ndege yetu inayoenda India ilienda jana, ikirudi leo haitaenda tena kutokana na karantini iliyowekwa kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania, narudia tena kuwaomba hili likawaguse. Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma. Tuepuke pia mikusanyiko isiyo ya lazima.